Mashaka ya kusudi ya Sara na Ibrahim. Na hapa tunazo hoja za kitheolojia na kifalsafa zilizobeba maudhui na muktadha wa neno ambalo tumesoma na maandiko ambayo tumesoma asubuhi ya leo. Hoja ya kwanza kama unaandika, Ibrahim na Sara walipata mashaka ya kusudi, yaani reasons doubt, ya kuzaa taifa kwa sababu ya umri wao. Wakiangalia majira, mahali ambako wamepitia, maisha yao, wanaona mashaka. Kwa kuwa Ibrahimu alikuwa na umri wa miaka 100, alikuwa na umri wa miaka 100 na Sara alikuwa na umri wa miaka 90, na Sara alikuwa amekoma kwa desturi ya wanawake juu ya sayansi na biolojia. Ilikuwa inathibitisha kwamba Sara hawezi tena kuwa na mayai yaliyosalia yanayoweza kuleta mtoto duniani. Na Ibrahimu ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 100 na Sara ana miaka 90. Kwa hiyo walikuwa na reasons doubt, walikuwa wana mashaka makubwa ya kuzaa taifa, mashaka ya kusudi. Na hapa unaweza ukaona, na mimi ningetaka uangalie kidogo macho ubaoni, mashaka ya kusudi ya Ibrahim na Sara, Abraham's reason doubt. Mimi kweli nitazaa mwana na mimi ni mzee? Sara anajiuliza. Na Ibrahimu anajaribu kuangalia mtoto kutoka mbinguni, hata akijaribu kuangalia haoni hicho kitu kwamba ni kitu gani kinaweza kikatokea katika maisha ya kwake. Na kile ninachokiona hapa, Ibrahim na Sara walipata mashaka ya kusudi, reasons doubt, kwa kulinganisha uhalisia wa msimu na kusudi walilobeba la kuzaa taifa. Mabibi na mabwana, hakuna kitu ambacho kinashinda au ni challenge, ni changamoto katika maisha ya mwanadamu kama kuangalia uhalisia, alafu ukaangalia na mawazo au mambo ambayo unataka kufanya unapolinganisha na uhalisia. Na watu walio wengi hapa ndipo ambako wamekwama na kukoma. Watu walio wengi anapoangalia uhalisia na anapoangalia vitu ambavyo amebeba na kitu ambacho anataka kufanya, walio wengi wanapata reason doubt. Reason doubt. Anapata mashaka ya kusudi. Reasons doubt, mashaka ya kusudi. Na nilifundisha pia wakati wa kufundisha juu ya mashaka ya kusudi ya Adamu. Na mimi nataka nikuambie, ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yako, lazima pia upate mashaka ya kusudi. Kupata mashaka ya kusudi yanakusababisha kumwadhimisha Mungu. Kinachosababisha tuhubiri habari za Ibrahim na Sara asubuhi ya leo ni yale mashaka ya kusudi waliopata. Na kama una dream, una ndoto, una huduma, una karama, una neema, kuna mahali ambako unaenda na haujawahi kupata mashaka ya kusudi, ni ngumu sana kwako kufikiri umebeba kitu kikubwa katika maisha ya kwako. Lakini Biblia inasema ya kwamba Sara na Ibrahimu walilinganisha uhalisia na kitu ambacho Mungu anazungumza nao. Uhalisia, wana umri wa miaka 100, Ibrahimu ana miaka 100, Sara ana miaka 90. Kwa uhalisia mayai ya uzazi yamekoma ndani yake. Alafu Mungu anawaambia ninyi mnazaa taifa na kabila za watu na wafalme wanatoka ndani yenu. Ilikuwa ngumu kwa haraka. Na katika Kwaresma hii, sijui una jambo gani ambalo unaliombea ambalo ni zito na unapata mashaka ya kusudi. Umepata mashaka ya kusudi. Unajiuliza, kweli nitafika hapa? Kweli nitapona magonjwa haya? Kweli nitavuka hapa ambako ninapitia? Kweli nitashinda katika yale ambayo ninaona nimeanza kushindwa? Je, familia yetu itapona tena? Una mambo ambayo unajiuliza, na ni maombi yangu asubuhi ya leo Mungu akakutendee. Sema amina.